Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Februari mosi mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Kubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya na bila kupoteza wakati. Naanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia akerwa wananchi kunyimwa haki, atoa miezi 4 kuchunguza utendaji TAKUKURU, polisi, magereza, ofisi ya mashtaka, mamlaka za dawa za kulevya, agiza mifumo ya taasisi somane kukwepa uonevu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika BOT yataja sababu uchumi kukua 2023, yakopesha bilioni 165 kuboresha kilimo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Ziara ya Samia yapaisha biashara Tanzania Ufaransa. Habari katika ukurasa wa 8. Bilioni 19 uwezesha vijana kufuga kibiashara. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni wanafunzi 9,000 wapata ujauzito msingi sekondari. Habari katika ukurasa wa 4. Makamu wa Rais CWT aapishwa DC. Rais akanusha kuhojiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Gazeti hili limeandika bei petroli diesel za pungua. Habari katika ukurasa wa 8. Dr. Mwinyi asifu matunda mboga mboga kukuza uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mabilioni ya prayer bargaining yakitoweka, Samia ang'aka, ni fedha zilizolipwa na mtuhumiwa wa kesi za hujumu uchumi, aunda tume maalum kuchunguza haki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mgogoro kanisa Katoliki CCM ngoma nzito wafikishana mahakamani. Habari katika ukurasa wa 23. DC apigwa faini kwa kumweka raia mahabusu. Mahakama yaamua mkuu wa wilaya ya Tanganyika kumlipa mwananchi fidia ya shilingi milioni 10 huku serikali nayo ikitakiwa kulipa fidia ya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Mabadiliko ya tabia nchi, wadau watoa mbinu mpya ya kukabili athari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mo Dewji atamba tena orodha matajiri Afrika. Lema atangaza mkakati wake kurejea nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia azidi kuwashtukia polisi, ni kwa kulalamikiwa kwa rushwa, kupindisha haki, kuchepusha sheria. Makamu wa Rais Dr. Mpango naye atoa ushuhuda mzito. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. SMZ yanika chanzo migogoro ya ardhi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Majambazi yafunga barabara kupora. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mama jela miaka 5 kwa kumchoma kwa pasi mtoto wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo kuwavaa viongozi wa wizara kilio cha mbolea. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Rais Samia na safari mpya kukuza kilimo. Habari katika ukurasa wa 7. Canada wafanya majaribio ya kuhalalisha dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 19. Watafiti wanawake nchini wapewe teknolojia za kilimo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni madudu polisi DPP TAKUKURU. Imo pia tume ya dawa za kulevya, rais aunda tume ya vigogo kuzichunguza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Bunge aikabako serikali kupanda kwa gharama za maisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lema atangaza rasmi tarehe ya kurejea nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni takwimu ujauzito kwa wanafunzi zalishtua bunge. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti hili limeandika Chongolo atoa siku 7 wizara kulipa fidia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mo Dewji aongeza ajira hadi 35,000. Habari katika ukurasa wa 4. Nuru kumaliza tatizo maji da iyang'ara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8.
Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Bale KY Singida Big Stars, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema lenye kusema muungwana ni kitendo, habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema kwa fukuta, wafuasi wa Mbowe Lissu wapasuka kuelekea uchaguzi 2025. Ni makundi ya mafahali wawili ndani ya zizi moja. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jaji Biswalo Shakani, Samia afukua makaburi prayer pagain, aagiza tume ipitie upya mchakato. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Samia aweka historia ya faida za benki, habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika nyaraka nekta za vuja, orodha ya 10 bora wanafunzi bora yafichuliwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ashtukia mchezo mchafu mfumo wa haki jinai, aunda tume ya wajumbe 12 itakayoshughulikia kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, agusia sintofahamu ya fedha za prayer bargaining ambazo mpaka sasa zipo zilionekana na nyingine kutojulikana zilipo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Mwanahabari limeandika miradi DMDP kuimarisha Temeke ni mradi wa masoko, barabara, vituo vya mabasi, kiwanja cha kisasa Mwembe Yanga. Kweyamba asema wanaishukuru serikali kwa miradi hiyo kwani inaenda kuleta mafanikio Temeke. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Chongolo ataka kiwanda cha Kilombero kitoe elimu kwa wakulima. Papa Francis kufanya ziara ya kihistoria nchini Kongo. TANESCO yasema uzalishaji umeme bado hautoshi kulinganisha na matumizi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yawavutia kasi vigogo CWT waliokuwepo UDC. Waziri Mhagama asema wanasubiri taarifa kutoka wizara husika ili waangalie taratibu na sheria. Viongozi walioshindwa kuwapa rais wa CWT Lea Ulaya na katibu mkuu wa chama hicho. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia akemea uchepushaji wa haki, aeleza namna mfumo ulivyovurugika katika kipindi cha miongo kadhaa, ainyoshia kidole polisi, ofisi ya DPP, mamlaka ya dawa za kulevya TAKUKURU. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika agizo la Chongolo kwa RC Morogoro, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi aeleza uimarishaji uzalishaji mazao. Dr. Mpango kuzindua mpango wa mkakati wa kutokomeza VVU. Rais Samia awezesha Mo Dewji kuchomoza Afrika Mashariki. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Watu watano wafariki wakidaiwa kunywa dawa ya kuacha pombe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanafunzi 8,000 shule za msingi na sekondari wapewa ujauzito. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi aingilia kati bei za vyakula, asema ongezeko bei ya mchele yaumiza wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Samia azindua tume kuimarisha taasisi za haki jinai. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar Leo limeandika Mo Dewji apanda orodha ya matajiri Afrika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Idadi ya waliofariki katika mlipuko Pakistani yaongezeka. Habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo. Kwa kweli na uwazi, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi sasa mtaona kutoa kibabe Tunisia, Aziz Ki pewa dakika 40 kumaliza mechi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mgunda atoa siri za sawadogo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni ligi kuu bara, Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Stars Ijumaa Februari 3 saa 1 kamili usiku kwa Mkapa da. Lakini pia gazeti hili limeandika msako wa kombe la FA upo hivi, habari katika ukurasa wa 18. PLUIJIM anza kuitisha Simba, Mo Dewji kiboko yao, habari katika ukurasa wa 7. JKT ni hesabu za vidole, Lugalo yaanza kwa kicheko, Coastal yachekelea kichapo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kombe la ligi leo Jumatano ni Man United versus Nottingham Forest, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku Old Trafford. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Champion Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Brazil hatua na mkwara mzito Simba anza na Baleke sawa dogo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi anaikasiri ya jezi mpya Yanga za wagumzo zagombewa kama njugu zaisha, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Morrison apewa masharti mapya Yanga, Metacha naye aunganishwa juu kwa juu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Aziz Ki mguu kwa mguu na Chama, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Deadline Day, pilika pilika za usajili Ulaya zilivyoisha, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Mo Dewji bilionea namba 1 Afrika Mashariki, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.